Mwanangu huyo. Marahaba, hujambo? Haya za nyumbani. Naona unanyosha nyosha miguu.
Ndio.
Vipi mjukuu wangu wa jambo?
Ah, jambo.
Anacheza.
Mama bwana.
Umekula?
Nimekula.
Haya, karibu mwanangu.
Asante mama.
Manake nilikuwa nataka niende huko lakini nimekuona wewe mwanangu. Hebu karibu kwanza.
Usijali mamangu, nishakaribia hapa sina sikwetu.
Najua hilo.
Samahani mama, hivi kaka yupo?
Kakako yupo. Kwani kuna tatizo?
Naomba uniitie mamangu.
Hebu niambie kwanza, kuna tatizo?
Mama, hamna hata tatizo.
Haya. Matomola.
Mama.
Hebu njoo kwanza.
Dada huyo.
Hivi kaka, kipi hasa mimi nilichokukosea? Ama kipi mangu hasa nilichokukosea? Kuna unapenda kunifuatilia maisha yangu kakaangu, mbona unakuwa hivyo?
Kuelewi dada anamaanisha nini?
Mume wangu kukosea nini mpaka unamziaki kama mtoto mdogo? Kwa nini unafanya hivyo kakaangu? Kwa nini unakuwa na tabia hiyo? Mume wangu amekukosea kipi? Mpaka unamziaki mbele za watu? Amekukosea kipi mume wangu kakaangu? Yule ni shemeji yako.
Wewe nakufuatilia maisha gani ulionayo wewe? Mimi nakuonea huruma maisha yako mabovu, ueleweki.
Unanisaidia mimi? Unanisaidia mimi kwenye maisha yangu? Yako hapo umeyasaidia mpaka unanisaidia mimi? Unanisaidia mimi utayaweza ya maisha yangu?
Wewe tunabishana au vipi?
Ni bora tubishane mbele ya mume wangu. Hauwezi unamziaki mume wangu afu mimi nimekaa kimya. Kwa nini nikae kimya? Kwa nini nikae kimya?
Wewe tunabishana. Maana mwana nivunjia heshima.
Mama, ni bora nimvunjie heshima kwa tabia anayoifanya, tabia ya kitoto. Kwa nini unataka kumheshimu shemeji yako?
Nisikilizeni wanangu. Mbona mnazozana? Eh? Nilitegemea nyinyi mnakuja hapa mnasalimiana vizuri.
Mama sikiliza. Huyu mwanao muone huruma alivyokaa hivyo. Haeleweki, alikuja hapa ametoka hapa amenenepa. Ni bora angebaki ndani huko kuliko alivyokonda hivyo. Uelewe kama binadamu wewe. Wewe unababuka hivyo.
Mimi nimebabuka.
Kasa mtoto wa kike. Haeleweki mbele na nyuma.
Ni bora nimekonda nipo kwenye mji wangu. Wewe umenenepa uko hapo kwa mama. Kwa nini usiende kutafuta maisha yako? Kwa nini usiende kutafuta maisha yako? Si bora mimi nipo kwa mume wangu, naishi kwa mume wangu na mji wangu. Hasa kulikuwa na haja gani yenyewe kupokea barua yule mbaba? Kulikuwa na haja gani afu leo mnakuja mnamzia mtoto watu? Amewakosea nini? Kaka, huko nakofikia undugu utakuja kufa. Endelea na tabia yako hiyo hiyo. Mama, naomba mkanye mwanao, tabia yake siipendi.
Salma. Salma mama. Matomola mwanangu. Angalia dada yako ulivyomuuzi. Yule ni dada yako, kumbuka. Mimi nikuzaini wawili tu, watoto wenye kama macho.
Mama sikiliza.
Wanangu.
Wewe shemeji gani unamchagua yule? Shemeji haeleweki, hana hela. Hana hata mia ya udongo, maisha gani yanaisha. Na sitaacha kumfuatilia, nitampiga na makofi vile vile.
Salma. Salma. Shangazi yangu vipi anti yangu? Hebu jionee huruma tuone kidogo. Njoo kidogo. Njoo. Vipi anti yangu, mbona pressure?
Haiwezekani kaka anifanyie vitu kama hivi. Kwa nini hataki kumheshimu mume wangu? Kwa nini anapenda kufuatilia maisha yangu mimi? Maisha yangu mimi anamhusu nini yeye?
Kafanyaje sasa nitafsirie kafanyaje? Yaani huyo kaka yako kwa mme wako kafanyaje?
Kisa mume wangu maskini. Umaskini ameumbiwa mtu yoyote yule.
Mimi nimekusimamisha hapa nilikuwa nataka kukupa kasaramu kangu. Umenielewa vizuri? Japokuwa wewe sio rika yangu, wewe sio ndugu yangu mpaka nije nikusalimie. No. Umenielewa vizuri? Vipi, mbona sikuoni mtaani ukiwa unatembea na kamke kako mbona sikaoni? Shida iko wapi sasa?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja kwa haraka haraka. Mke wangu mimi yuko nyumbani. Mke wangu mimi anakula bata. Mchana bata, usiku kuku. Mchana bata, usiku kuku. Yaani katika watu na sometimes Jumapili anaoga maziwa. Labda mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kipo katika hapa mtaani au hichi kijiji, sawa? Katika watu ambao wanajua kutunza mwanamke, mimi najua kutunza mwanamke vibaya sana. Sio nimeweka vizuri hapo. Hao wengine hao hawajui lolote, wapo hapo tu. Misukule sio misukule, mitipo tetema, ipo ipo tu. Sio nimeweka vizuri hapo.
Labda kwa kitu kimoja, mimi niliagiza pizza China, Hong Kong. Nikamtuma bajaji hapa akaenda kuchukua kule pizza, akaileta, nikaenda kuichukua uwanja wa ndege. Na saizi anakula pizza muda wote.
Hebu nisikilizake wewe bwana kitu.
Kama Manzese mazizi Sinza.
Nisikilize vizuri. Hivyo wewe unanichukuliaje mimi? Alafu pia mimi nimekusimamisha tu kukusalimia. Unajimionda miondo mwenyewe, unajisifia mwenyewe. Unanichukuliaje mimi? Alafu kama kikako mbona sio kazuri? Kana nizidi nini mimi hapa? Wewe unaona kakijola haka mimi?
Ngoja. Yaani anampanikia mume wako kwa ajili ya umaskini wake?
Ndio, kwani mume wangu kapenda kwa umaskini, kapenda kuwa maskini. Umaskini amemwambia binadamu yoyote yule, na pesa zinatafutwa. Anamtaki kisa yeye pesa hana, maskini. Mimi sijampendea pesa.
Kwa hilo kakosea anti yangu. Sasa sikiliza nikwambie. Kwanza naomba ushushe pressure. Umenielewa? Nitaenda kesho au baadaye nitaangalia ratiba yangu imekaaje. Naweza nikaenda kesho nikaongee naye. Saizi hapa napita hapo hapo. Nimetoka kwa shughuli zangu huko lakini napita hapo hapo nikazungumze naye.
Mimi aka kajora imenunua Mbagala. Sio tu majora tu 7,000 aka 15,000. Tena mama kanaangaza kwenye macho kabisa, au kanaonekana kwenye macho.
Yaani hapa naona mpaka ndani.
Mimi nimenunua mimi, yani nimenunua 15,000 aka kakijora mimi.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja dada yangu. Cha kwanza wewe shepu una. Una shepu ya paka. Una shepu kama fulampeni. Sio nimeweka vizuri hapo. Alafu pili, ili dela sio kijola. Huu ni msaada kutoka Vodacom. Yaani umeona ba mtu upo upo toka naye sio shida, ngoja akupe nini? Akupe hichi kijola.
Ebu wewe, mbona unaongea sana wewe bwana kitunguru maji? Hivi kumbe wayao ndo mnaongeaga hivyo eh?
Wafipo wakoje?
Mbona wayao mnaongea sana? Mimi haka kwa kijora nimenunua 15,000 wewe. Kwani unakuwa hivyo lakini bwana kitunguu? Ah, mimi sijakuzoea hivyo bwana. Hata kama mambo mengine, hata kama tumepewa kwa kijora, tusio tunatoleana siri. Mbona mimi mengine ya kwako siyasemi?
Basi sawa, labda nikwambie kitu kimoja, nashukuru eh. Lakini mimi wife wa Tana B yuko nyumbani ametulia, hana wasiwasi. Sieni sipo kama yule mwamu jamaa yule mke wake ana mimba kama panyabuku. Yaani ipo ipo tu haieleweki. Kichwa cha mtoto kimekaa huku. Yaani miguu mikaa kule kwenye kitofu. Huduma ya aina mbalimbali hapati.
Alafu nisikilize vizuri. Katika kitu ambacho sipendi ni Salma kusemwa vibaya. Yule ni shoga yangu mimi, umenielewa vizuri?
Ah, kumbe shoga yako.
Ni udugu wangu mimi kama unavyonijua mimi.
Ah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa unamsema shoga yangu vibaya mbele yangu, naweza nikakutia kwenzi. Sipendi hata siku moja. Wewe unamchukuliaje Salma wewe?
Katika wanawake wenye mimba amekaa sawa, Salma mimba yake iko sawa.
Ndiyo, iko sawa, ndiyo, mtoto yupo safi.
Mtoto safi na
Kwa nini unamsema vibaya? Unasema kichwa kimekalia huko pembeni.
si ndio hapo atazaa Mchina.
Yaani ukitaka tugombane, mseme Salma ni shoga yangu mimi, tena yule ni shemeji yangu yule mwingine. Mume wako usi unamsema vibaya, nitakuja kutia kweli tena lingine.
Sawa, imeisha.
Mbea mkubwa wewe, kazi kusema ya wengine yako anakushinda.
Wewe unazaa lini?
Nazaa lini? Njoo twende chumbani ili nikuzarie mtoto. Twende.
Sawa, shida, nashukuru.
Maana naona mke wako hajakuzaria.
Sawa, sawa, nashukuru, nashukuru.
Miguu kama mbani wangu wa sufuria. Nimekuchamba tena, nimekuchamba na nitarudi tena kukuchamba.
Sawa.
Unanichukuliaje mimi wewe?
Mwanamke atokea ana kichwa kizuri. Mwanamke unachoka kama bumu. Kweli, miguu kama unakata kona, sheri. Upo upo tu namna hii. What is the problem is for what? I'm telling you something, follow, follow, follow me. Wewe vipi wewe? Mwanamke ufana nyoka? Vipi? Wewe nasogea huko bana wewe. Wewe vipi? Eti wewe nani? Kumbe mtu na bahati wewe. Pumbavu. Mtu upo upo tu. Umefana alameki. Komwa kapa pushka.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Vipi?
Safi. Ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa mama.
Kwa mama kulikoni tena?
Nimeenda kuongea naye kuhusu swala la kaka alichokufanyia, wewe ukumbuki?
Kakako?
Ndio.
Mke wangu, ukupaswa kufanya hivyo. Si unakumbuka kama nishakukataza hilo swala?
Na mume wangu, najua kuwa umenikataza, lakini mimi inaniuma. Wewe ni shemeji yake, inapaswa kuheshimu kama anavyoniheshimu mimi dada yake.
Ni sawa mke wangu, lakini ukumbuke hapo awali nishakukataza hilo swala na nishakwambia kwamba hiki ni kipindi cha mpito tu. Sisi hatukupenda tuwe hivi na kila na umaskini kila binadamu kaumbiwa, mke wangu.
Mume wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe mume wangu, lakini mimi nilikuwa sijapenda, yani moyo wangu ulikuwa hujalizia wewe kufanyiwa hivyo. Sitorudia tena, nakuahidi.
Sawa, mimi nishakusamehe.
Kweli.
Sababu nikiendelea kukuvuruga kutokana na hali yako yenyewe jinsi ilivyo, tutaanza kuzua mengine hapa. Hebu nifungulie mlango basi.
Haya, sawa. Ngoja hapa baba.
Shika kwanza.
Hujapata hata ndege leo?
Mke wangu, ndege wenyewe bwana huko polini kwenyewe kutokana na lenyewe ngumu, akikuona tu anakukimbia.
Hivi unapiga hivi hivi?
Angalia manati haya, usije ukampiga mtoto hapo yakawa mengine. Shughuli yako.
Ah, wifi yangu huyo.
Niambie.
Vipi? Wapi huku na maji? Alafu huku ni mbali na kwako. Unajua unajichosha wewe kweli jamani.
Ni kweli wifi ni mbali. Lakini si unajua mtoto wako hali yake sasa hivi. Sasa hivi inapaswa asaidiwe Salma.
Salma. Ah, unapeleka kwa Salma?
Ndio.
Asante sana. Asante kwa kumhurumia anti yangu. Wewe kachoka jamani. Pole.
Haya, asante. Mwanangu mwenyewe unamjua wa kike peke yake. Lazima nimdekeze.
Kweli hapo umefanya la maana. Sasa wifi, kabla hatujapishana.
Ndio.
Nisiye nikasahau kitu kimoja. Lile swala niliongea na kaka. Nilienda nikamwambia kabisa.
Swala lile nililokuambia.
Ndio.
Yaani wifi. Umetumia akili.
Umeona?
Ni bora kabisa umefikisha kwa kaka. Yaani kasemaje?
Amesema atalifanyia kazi. Kwa hiyo atakuja.
Ndio.
Ataongea naye vizuri, atamuelekeza, yani atafanya kila kitu. Yani atabeba ujukumu wote wa ukibaba. Yule si baba yake bwana. Shangazi ni baba.
Na kuona wifi.
Afu mjomba ni mama, kwa hiyo ni mama yake tu.
Mimi wifi sio kama huyu mtoto namshinda.
Ila
hapana. Ila tu najibalance.
Unajibalance moyo.
Moyo ule.
Ndio.
Ehe. Nikimkamata, nikimshika mkononi. Utaniona mbaya.
Ah, we tutachukia. Tutachukia sana. Yaani nikwambie wifi. Si unajua yeye wa kiume peke yake na baba yake mdogo. Kwa hiyo mimi hapa ninavyoona saizi kwenye ukoo wangu wako hao wawili. Kwa hiyo wa kiume, wa kike hatuhesabiwi, wenyewe wanapelekaga ukoo kwingine.
Na ndio maana mnamuendekeza.
Hatumuendekezi, na ndio maana na sisi tunataka tumweke kwenye mstari ili na yeye ajitambue, na yeye baadaye awe baba bora.